Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa kijiji cha Butiama, mkoa wa Mara, pembezoni mwa Ziwa Nyanza. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe ya 13 mwaka 1922. Alikuwa mmojawapo kati ya watoto 26 wa Mzee Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake, na katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusomea shule ya wamishionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20, Nyerere alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakiona akili yake kubwa walimsaidia kusomea ualimu huko Makerere, Kampala nchini Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi 1945. Julius Kambarage Nyerere akiwa Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yaani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu, alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh, Uskoti, Ufalme wa Muungano. Akapata MA ya historia na uchumi, na alikuwa Mtanganyika wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanganyika wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Aliporejea kutoka masomoni, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifundisha masomo ya historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyo karibu na Dar es Salaam. Mnamo mwaka 1953 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, yaani TIA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Mnamo mwaka 1954 Julius Kambarage Nyerere alibadilisha jina la chama cha TAA kwenda chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU. Chama hicho kilikuwa ni chama cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kikawa tayari chama cha siasa kinachoongoza nchini Tanganyika. Uwezo wa Nyerere uliwashtua viongozi wa kikoloni, akalazimika kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akijisemea kuwa alichagua kuwa mwalimu kwa kuchagua yeye mwenyewe na alikuwa mwanasiasa kwa bahati mbaya. Julius Kambarage Nyerere alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchi nzima ya Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta umoja katika kupigania uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika mkutano mkubwa kabisa wa Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York nchini Marekani. Uwezo wake wa kuongea na kuwaunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Ushirikiano mzuri aliyouonyesha aliyekuwa gavana wakati huo Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mnamo mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu.
mwaka 1960. Na mnamo mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake, na tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshidi bin Abdullah. Mwezi wa pili tarehe 5 mwaka 1977, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza chama cha TANU kuungana na chama tawala cha Zanzibar, Zanzibar Afro Shirazi Party, na kuanzisha chama kipya cha CCM, Chama cha Mapinduzi, akiwa yeye ndiye mwenyekiti wake wa kwanza. Nyerere aliendelea kuongoza taifa hadi mwaka 1985 alipomwachia nafasi rais wa pili Ali Hassan Mwinyi. Hata hivyo, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliendelea kukiongoza Chama cha Mapinduzi CCM hadi mwaka 1990. Licha ya kuwa nje ya chama na nje ya serikali, inaelezwa kuwa bado baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa na ushawishi mkubwa katika maamuzi ndani ya chama cha CCM. Kwa mfano, inaelezwa kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawishi uteuzi wa Benjamin William Mkapa kama mgombea urais mnamo mwaka 1995, ambaye alichaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mwaka huo. Baada ya kustaafu urais, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikaa muda mwingi nyumbani kwake Butiama akilima shamba lake. Pamoja na mambo mengi makubwa aliyoyafanya kwa Tanzania, pia baba wa taifa alianzisha taasisi yenye jina lake. Na mnamo mwaka 1996 baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionekana akiwa mpatanishi wa pande mbalimbali za vita vya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Burundi. Ama kwa hakika baba wa taifa yuko na heshima kubwa, si hapa tu nyumbani Tanzania, bali Afrika na dunia kwa ujumla. Na baadhi ya mafanikio yake makubwa kabisa ni pamoja na kujenga umoja wa taifa kati ya watu wa makabila na dini tofauti, na hivyo kudumisha amani ya muda mrefu, tofauti na hali ya nchi nyingi jirani iliyofanya Tanzania iitwe kisiwa cha amani. Pia moja ya mafanikio yake mengine ni kustawisha utamaduni wa Kiafrika pamoja na lugha ya Kiswahili, kushinda ubaguzi wa rangi, kutetea usalama wa taifa katika vita dhidi ya mvamizi Nduli Idi Amini wa Uganda. Pia baba wa taifa anasifika na kukumbukwa mno katika kutoa mchango wake mkubwa kwa vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika kama vile Zimbabwe na chama cha ZANU, Afrika ya Kusini chama cha ANC na PAC, Namibia chama cha SWAPO, Angola chama cha MPLA na Msumbiji chama cha Frelimo. Tukaangazie ugonjwa wa Mwalimu Nyerere hadi kupelekea kifo chake.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia siku kama ya leo, mwezi kama huu, tarehe kama hii, ilikuwa mwaka 1999. Yaani baba wa taifa amefariki dunia siku ya Alhamisi mwezi wa 10 tarehe ya 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London nchini Uingereza. Kabla ya kuondoka kwenda London kwa matibabu hadi kifo chake, Watanzania walishashikwa na hofu baada ya kupata habari kwamba hali ya afya yake ilikuwa inatia shaka. Wakati huo alikuwa huko kijijini kwao Butiama. Habari hizo zilipotolewa katika baadhi ya vyombo vya habari, haukupita muda zikakanushwa vikali kwamba hazikuwa na ukweli wowote. Ilielezwa kwamba Mwalimu alikuwa akiendelea na shughuli zake za kilimo kama kawaida. Hatimaye Mwalimu aliondoka nchini mwezi wa 8 tarehe 31 mwaka 1999 kwenda London nchini Uingereza, huku ikielezwa kuwa alikuwa akienda kufanyiwa uchunguzi wa afya yake. Kumbe ndiyo ilikuwa siku yake ya mwisho baba wa taifa kukanyaga ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo aliipigania na kuikomboa katika mikono ya wakoloni. Tangu wakati huo, habari juu ya afya yake zilikuwa zikitolewa kwa siri, huku zikieleza kuwa alikuwa anaendelea vyema na matibabu. Taarifa hizo zilieleza kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa akipatiwa matibabu akitokea kwenye makazi yake binafsi. Hali iliendelea hivyo hadi Septemba 26 mwaka 1996, wakati rais wa wakati huo Benjamin William Mkapa alipolitangazia taifa na dunia kwa ujumla kwamba hali ya Mwalimu Nyerere haikuwa nzuri. Katika maelezo yake, Rais Mkapa alisema madaktari wamegundua kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa na kansa ya damu, ugonjwa ambao huwakumba watu wenye umri mkubwa kama Nyerere. Wakati huo Mwalimu Nyerere alikuwa na umri wa miaka 77. Nikinukuu taarifa ya rais wa wakati huo Benjamin William Mkapa ilisema, nilimtembelea Mwalimu pale hospitali alikolazwa. Hali yake si nzuri, hazungumzi ingawa anaelewa yote anayoelezwa, alisema Mkapa, na kuwaomba Watanzania kwa imani zao kumwombea ili aweze kupona. Kufuatia rai ya kiongozi huyo wa nchi, mamia ya Watanzania kutoka madhehebu mbalimbali ya dini walikusanyika katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam siku ya Septemba 27 mwaka 1999 kwa ajili ya kumwombea. Maombi hayo yaliendelea katika sehemu mbalimbali bila kuchoka. Siku hiyo hiyo, mke wa Mwalimu Nyerere, Mama Maria Nyerere, na mabinti zake Anna na Rosemary waliokuwa pamoja naye mjini London walianza kuwa karibu naye kwa saa 24, huku Ikulu ikiendelea kutoa taarifa kwamba hali yake ilikuwa na unafuu kidogo. Pamoja na hayo, serikali ilimtuma aliyekuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI wakati huo, Kingunge Ngombale Mwiru, kwenda London kusimamia utoaji wa taarifa zote zinazohusu ugonjwa na maendeleo ya hali ya baba wa taifa. Siku hiyo hiyo, mwanasiasa mkongwe nchini Rashidi Kawawa aliibuka na kusema amesikitishwa kuzorota hafla na kwa kasi kubwa afya ya Mwalimu Nyerere na kumwombea apone haraka. Hofu kubwa ya tanda Tanzania. Baada ya Rais Mkapa kutangaza kuwa hali ya Mwalimu si nzuri, zilikuwa zikitolewa taarifa mara kwa mara juu ya afya yake, zikieleza kwamba anaendelea vizuri, lakini hali ilikuwa ya kusikitisha zaidi pale Ikulu ilipotoa taarifa Septemba 30 mwaka 1999 kwamba Mwalimu alikuwa akilishwa chakula kwa kutumia mipira licha ya kuwa na nafuu. Kabla ya hapo ilielezwa kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa amepatwa na malaria na homa ya manjano, magonjwa ambayo yalitokana na kansa ya damu, kansa ambayo ilisababisha kukosa kinga ya mwili. Lakini ilielezwa kuwa magonjwa hayo yalidhibitiwa baada ya muda mfupi. Hofu zaidi iliwakumba wananchi Oktoba 2 mwaka 1999 pale ilipoelezwa kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa akipumua kwa msaada wa mashine na kwamba hawezi tena kuzungumza. Hapo kila mtu alianza kuzungumza kwa namna yake na kuonyesha dalili za kukata tamaa. Mbali na habari hiyo iliyotolewa na Ikulu, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Profesa Abdel Kadir Sharif alisema Mwalimu katika kipindi hicho alikuwa amezidiwa kiasi cha kushindwa hata kuyatambua mazingira. Kutokana na kuwepo kwa hali hiyo yenye kutia shaka, ndipo Ikulu ilipoamua kutoa taarifa za mara kwa mara kwenye vyombo vya habari kadri zilivyokuwa zikipatikana. Mambo yalizidi kuwa magumu zaidi juu ya afya ya Mwalimu Nyerere baada ya Oktoba 11 mwaka 1999 ilipoelezwa kwamba alikuwa amepoteza fahamu. Taarifa hiyo ilieleza kuwa madaktari wataalamu walikuwa wakijiandaa kuuchunguza ubongo wake ili kujua sababu zilizomfanya kufikia hatua hiyo. Siku iliyofuata kila Mtanzania alikata tamaa zaidi pale ilipobainika kuwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere hajaamka kwa siku 4 mfululizo licha ya kupumua kwa kutumia mashine na figo zake kuimarika kwa kiasi fulani. Hali hiyo ilimfanya mmoja wa watoto wake Makongoro Nyerere kusema wazi alipohojiwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwamba Watanzania wajiandae kwa msiba. Kauli hiyo ya Makongoro, ambaye ndiye aliyefuata nyayo za baba yake katika medani ya siasa, iliwafanya Watanzania kuamini kuwa Nyerere ameshafariki dunia. Baada ya kauli hiyo ya Makongoro, ilielezwa kuwa matumaini ya Mwalimu Nyerere kupona yalikuwa madogo na kwamba hatima yake ilikuwa mikononi mwa familia yake kuamua kama aendelee kupumua kwa kutumia mashine au la. Siku iliyofuata ilielezwa wazi kuwa Mwalimu Nyerere hasingeweza kupona baada ya kukumbwa na kiharusi kikali. Msiba mzito kwa taifa. Hatimaye ilipofika siku ya Alhamisi mwezi wa 10 tarehe ya 14 mwaka 1999, Rais wa wakati huo Benjamin William Mkapa aliutangazia umma wa Watanzania kupitia vyombo vya habari kwamba Mwalimu Nyerere aliaga dunia saa 4:30 asubuhi.
Kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa majonzi makubwa nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia, alisema Rais Mkapa akiwa pamoja na makamu wa rais wa wakati huo Dr. Omari Ali Juma na Waziri Mkuu Frederick Sumaye.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki kidunia leo. Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote. Mwalimu alijenga msingi wa umoja wa taifa letu na kuutetea kwa nguvu zake zote. Mwalimu na hayati Mzee Abeid Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mwalimu aliipatia nchi hii sifa na heshima kwa kuongoza harakati za kitaifa na kimataifa za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na juhudi za kusuluhisha mapambano ya kisiasa na kivita katika nchi huru za jirani. Kwa kuzingatia rekodi hiyo ya uongozi wa kutukuka, na waomba wananchi muamini kuwa Mwalimu alifanikiwa kuweka msingi imara na endelevu katika maeneo hayo yote. Sisi tuliorithishwa umoja na muungano huo tuliapa kuuenzi na kuuendeleza. Na waomba wananchi tushirikiane kumpa heshima stahili baba wa taifa kwa kuuzingatia wosia wa kazi yake, utumishi wake na upendo wake. Ndugu wananchi, wakati tunasubiri mwili wa baba wa taifa kuwasili nchini, na waombeni muwe watulivu na tuendeleze mshikamano, udugu na upendo wakati wote wa msiba huu mzito na wa pekee unaolikabili taifa letu. Baba wa taifa atazikwa kitaifa na heshima zote za dola.
Taarifa hizo ambazo Watanzania walizipata wakiwa katika maeneo mbalimbali zilifanya taifa kuzizima kwa majonzi, simanzi na vilio kila mahali. Baada ya hapo, mipango iliandaliwa kwa ajili ya kuurejesha mwili wake nchini kwa ajili ya mazishi. Kamati ya mazishi ikiongozwa na Sumaye iliundwa na kwenda kuufuata mwili wa Mwalimu Nyerere nchini Uingereza kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATC ikiwa na jopo la marubani wakiongozwa na Captain Anderson Wililo. Wakati mwili huo ulipotua kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, taifa liliendelea kuzizima kwa vilio kila aina kuonyesha uchungu waliokuwa nao wa Tanzania kwa kuondokewa na kiongozi wao huyo. Mizinga 21 ilipigwa uwanjani hapo ikiwa ni ishara ya heshima kwa kiongozi huyo, na hatimaye mwili wake kubebwa kwenda kwenye gari maalum hadi nyumbani kwake Msasani, Dar es Salaam. Kabla ya kufikishwa Msasani, jeneza lililobeba mwili wa Mwalimu Nyerere lilipitishwa katika barabara za Pugu, sasa barabara ya Nyerere, barabara ya Nelson Mandela hadi Ubungo, Morogoro, Magomeni Mapipa, Kawawa, Ali Hassan Mwinyi, Maji Machafu, TPDC Mikocheni hadi Msasani. Oktoba 21 mwaka 1999, mwili huo uliagwa na umma wa Watanzania uliokusanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa siku kadhaa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, na baadaye kusafirishwa kwenda Butiama Musoma kwa maziko. Wakati wa kuuaga mwili huo, maelfu ya Watanzania walionekana wakibubujikwa na machozi wakiwa hawaamini endapo huo ulikuwa mwisho wa kumuona tena mahali popote baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Wengi walibubujikwa na machozi baada ya ndege iliyokuwa imeubeba mwili wake kuruka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kuanza safari ya kwenda Musoma ambako ulipokewa kijeshi kabla ya kupelekwa kijijini kwake Butiama. Ama kwa hakika Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu, akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi katika nchi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa kijiji cha Butiama, mkoa wa Mara, pembezoni mwa ziwa Nyanza. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe ya 13 mwaka 1922. Amefariki dunia jijini London nchini Uingereza. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi ya mwezi wa 10 tarehe ya 14 mwaka 1999. Alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala.